Kwa mara nyingine, Rais William Ruto amewawekea lawama viongozi wa upinzani kwa uharibifu na hata vifo vilivyoripotiwa wakati wa maandamano dhidi ya serikali wiki jana. Akizungumza leo hii huko Malindi wakati wa ufunguzi wa soko la samaki la Kichwa cha Kati, Rais amewakashifu viongozi hao kwa kuwa na nia binafsi. Akizungumza leo hii wakati wa ufunguzi wa soko la samaki la Kichwa cha Kati huko Malindi, Rais William Ruto ameitaka upande wa upinzani kuomba radhi kutoka kwa Wakenya kufuatia uharibifu wa mali ulioshuhudiwa na vifo vya wengi wakati wa maandamano.
The people who are organizing these riots that has caused the loss of life of Kenyan youth, Kenyan people, that have destroyed people's business, that have destroyed public property. Those people should be ashamed of themselves. They should apologize to the people of Kenya for engaging in organizing and financing chaos, violence, destruction of property, destruction of life. Those people, they should not only be ashamed of themselves, but they should apologize to the people of Kenya.
Rais akiwalaumu viongozi wa upinzani kwa uharibifu wa mali na maafa yaliyoshuhudiwa, huku akisema kuwa maandamano hayo yalikuwa ya vurugu na iwapo upinzani haungeandaa maandamano basi hakungeshuhudiwa fujo humu nchini.
If they had not planned the chaos, if they had not financed the anarchy, we would not have lost lives. We would not have lost property. We would not have lost public property. And going into the future, I hope all of us have learned the tough lessons of organizing violence and chaos.
Rais akisema kuwa serikali yake inalenga kumaliza vurugu inayoshuhudiwa humu nchini, vurugu inayochangiwa na nia za kisiasa wala si kwa lengo la kuimarisha maisha ya Mkenya wa kawaida.
And I want to promise the people of Kenya that we are going to eject violence from the political equation in the Republic of Kenya. And we are going to make sure that everybody's right is protected. Everybody's life, property, business is protected because the Constitution of Kenya, the laws of the Republic of Kenya gives us sufficient latitude to engage security agencies to protect everybody's right.
Aidha, Rais William Ruto ameshikilia msimamo kuwa viongozi wa upinzani wana nia binafsi tu, wala hawajali hali inayomkumba Mkenya wa kawaida, kwani wanalenga kujinufaisha wenyewe.
Ile kitu mimi nauliza viongozi ni kwamba tuwache ubinafsi. Hatuwezi kuwa wananchi hawa waliamka mapema wakaenda wakapiga foleni, wametuchagua, alafu saa hizi hatutaki kuwafanyia kazi, ati tunawapangia maandamano na tunawapangia maafa. That is not right. Sijui kama tunaelewana jameni. Na ndio nimesema ya kwamba mambo ya siasa katika taifa letu la Kenya lazima tuondoe vita. Mambo ya kuharibu mali ya watu, kuharibu biashara ya watu, kupanga vijana wapigane mawe na polisi na kutumia weapons against the police is no longer going to be part of the equation of the politics of the Republic of Kenya.
Kando na hayo, Rais aliongoza utoaji wa hundi kwa jamii ya wavuvi wa eneo hilo, huku akiweka wazi kuwa serikali imeongeza uwekezaji katika uchumi samawati ili kufungua fursa zaidi ambazo hazijakuwepo mkoa wa Pwani.
Samaki tunamhifadhi kwa barafu.